Thumma idha shaa anshara, kisha atakapotaka atamfufua. Kalla, sivyo hivyo. Kalla, wakome. Lamma yaqdi ma amara, lamma yaqdi ma amara, hajatekeleza aliyoamrisha, alimwamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kalla, sivyo hivyo. Lamma yaqdi ma amara, tumesema hiyo lamma ni katika zile jawazi najazimisha fi mudhari, itakuwa na maana ya kitendo kilichopita. Lamma yaqdi ma amara, hajatekeleza mwanadamu yale ambayo ameamrisha, hajatekeleza mwanadamu yote aliyoamrishwa mwanadamu hajayatekeleza, labda amefanya nusu au kadha. Na mara nyingi hapa wanakusudiwa ni makafiri, hawajatekeleza yale ambayo ameamrishwa. Anasema anna almushrika lam yatamathal ma amara Allah bihi min at-tauhid wat-ta'a, kwa kwamba mushrik hakutekeleza yale ambayo Allah amemwamrisha katika tauhid na kutii. Au anasema kalla, sio kama vile jambo, hapana, sivyo hivyo kama vile mnavyodhania makafiri hawatofufuliwa, sivyo hivyo. Lamma yaqdi ma amara, hajatekeleza yale aliyoamrisha Mola wake, hajatekeleza. Falyanzuri al-insanu ila ta'ami, basi atizame mwanadamu chakula chake, akitizame mwanadamu chakula chake. Anna sababna almaa sabba, kwa maana chakula chake kinatokana na nini? Akifikirie ni kwamba anzalna almatara ala al-ardh bikathra, kwamba tumeteremsha. Falyanzuri al-insan, mwanadamu atizame au azingatie mwanadamu au atizame mwanadamu, kuzingatia, atizame mwanadamu, aangalie mwanadamu kwa akili yake na kuzingatia chake, kuangalia chakula chake, atazidishwa na imani na wala hatomkufuru Mola wake. Aangalie chakula chake, kinywaji chake. Nani aliyekidabiri baki kawa kinywaji kawa chakula, eh? Ni nani anaanzisha hiki chakula? Inama yushiu Allah subhanahu wa ta'ala, na anaanzisha chakula kwa hili lilofuata mbele, anna sababna almaa sabba, hakika sisi tumeyateremsha maji kwa wingi. Anna sababna almaa sabba, hakika sisi tumeyateremsha maji kwa kububujika kwa wingi, yenye kufuatana, mutatabi'an nafi'an, yenye kufuatana tena yenye kunufaisha. Maji tukaweka katika ardhi, mwanadamu akanufaika. Kama lao maji ingekuwa yananyesha na yanapotea, pia tusingepata manufaa nayo, lakini yananyesha kisha yanahifadhiwa katika ardhi. Ardhi ile tukilima tunapata manufaa, tunalima chakula kinatoka humo ndani. Kwa mwanadamu asione tu kwamba anakula mchele, pilau, miogo, kitu gani, akaona kitu simple sana, kitu rahisi. Akitizame kwa undani zaidi kile chakula kimetoka wapi kwanza. Lakini fikra zetu sisi ni ndogo, hatuwezi kufikiria hayo mambo makubwa. Lakini ukisoma Qur'an utazingatia mambo hayo, utakuwa unafikiria, ah, kweli bwana, hivi huu mchele watoka wapi? Leo umepikiwa biriani tamu, isifia biriani tamu, lakini huu mchele huu umetoka wapi? Chanzo chake ni nini? Lakini utakuta kwamba Anna sababna almaa sabba, hakika sisi tumeesheleza au tumeteremsha mvua sabban, kwa kufuatana, kwa kufuatana. Mvua imetoka kwa kufuatana. Tumeteremsha sababna, tumenyesheleza, tumeteremsha almaa. Anna sababna, hakika sisi tumenyesheleza, tumeteremsha, tumenyesheleza almaa, tumenyesheleza maji sabban, kwa kububujika, yani kwa wingi, kwa kufuatana. Mvua inanyesha kwa kufuatana siku nzima, wakati mwingine masaa kadhaa mvua inanyesha. Thumma shaqaqna al-ardha shaqqa, kisha tukaipasua ardhi kwa kutoa mimea, shaqqan, kwa kuipasua. Qala ash-shaykh thumma shaqaqna al-ardha, kisha tukaipasua ardhi linnabat, kwa mimea. Tukaipasua ardhi ili tutoe mimea, shaqqan, kuipasua. Thumma shaqaqna al-ardha, kisha tukaipasua ardhi ili mimea itoke. Ardhi inapasuka kutoka mimea, kwa sababu hauwezi kuota mti wowote, lazima utapasua katika ardhi ndio utoke katika dunia. Kwa thumma shaqaqna al-ardha, kisha tukaipasua ardhi kwa ajili ya mimea, shaqqa, kuipasua. Faambatna fiha, na tukaotesha katika hiyo ardhi. Sheikh anasema asnafan musannafa, tukaotesha sampuli miongoni mwa sampuli, min asnafan musannafa, sampuli kwa sampuli, min anwa'il at'ima, katika sampuli za chakula, alladhidhat, chakula kitamu, wal aqwat, na kuti chakula ashahiyya, kilicho kizuri kilicho kitamu. Faambatna fiha habba, tukaotesha katika ardhi kuotesha tumba, habba, tumba, tumba zote. Tumba asili ya mimea mingi ni tumba, si ndio? Ila mgomba tusijaona tumba yake. Si ulianzaje vipi wa mgomba usiokuwa na tumba? Au unatia ndizi alafu unakuwa mgomba? Zipo tumba za mgomba kitaalam zaidi. Tokea nizaliwe mimi sijaona. Sawa. Na mgomba unazaa ndizi, si ndio? Lakini mnazi unazaa nazi. Mgomba peke yake ndio unazaa ndizi. Mwembe unazaa mwembe. Mpapai unazaa mapapai. Mgomba tu unazaa ndizi. Haya. Faambatna fiha habba, na tukaotesha ndani ya ardhi habba, tumba mbalimbali. Anasema wa hadha shamilun lisairi alhubub, hili habba itakusanya tumba zote, ala ikhtilafi asnafiha, kwa tofauti na sampuli zake zote, ndiyo habba, tumba zote. Wa inaban wa qadhiba, wa inaban wa qadhiba, na nini? Na mizabibu kadhalika na mboga mboga, na mizabibu na mboga mboga.
Wa inaban, al-inab maarufu, inab mizabibu, wa qadhiba na mboga mboga. Sheikh alisema siku zile au tulizungumza katika darasa iliyopita, asema al-ushu ndishwa, ar-rutb yuqdab yuqta thumma yumbit. Hii ni katika tafsiri ya mwingine, sio Sheikh Saad. Anasema ni zile ndishwa zenye kuota alafu zinakatwa alafu zaota tena. Kwa hiyo inaitwa waqadhiba. Kwa tafsiri mboga au ndishwa zozote, yani nakatwa juu alafu inaota tena. Ndio anasema hivyo, yuqta thumma yambut, inakatwa alafu inaota tena. Zote hizo zitaitwa nini? Waqadhiba. Kwa hiyo inaban na mizabibu, waqadhiba na ndishwa au mboga mboga. Tafsirini mboga mboga itakuwa bora zaidi, kwa sababu pia tunazungumzia masala ya chakula hapa, tuzungumzi mambo ya ndishwa ndishwa nyingine. Kwa hiyo wa inaban na mizabibu, wa qadhiba na mboga mboga, wa zaituna wa nakhala, na zaituni, wa nakhala na mitende, na mizaituni na mitende. Mizaituni nadhani naeleweka. Siku hizi naona imepotea potea. Tanga ilikuwa iko mingi, kila nyumba na mzaituni ndani, uwani umepandwa mzaituni, lakini siku hizi naona. Sasa Sheikh anasema wa khassa hadhihi al-arba'ata likathrati fawaidiha wa manafi'iha, tumehusisha vitu hivi vinne kwa wingi wa faida zake na manufaa yake. Kwa inaonekana zaituni, tende, mboga mboga na nini na zabibu ni vitu mujarabu, inabidi uvitafute, unavitumia sana, unakula, kwa sababu kitu mpaka kimetajwa kwenye Qur'an kuonyesha kina manufaa makubwa. Na Sheikh pia anasema wa khassa hadhihi al-arba'ata likathrati fawaidiha, zimehusishwa hivi vitu vinne kwa wingi wa faida zake, wa manafi'iha, na manufaa yake. Kwa hiyo kuna manufaa, inabidi utafute vitu hivi kila mara, ule zabibu, tende. La shaka tunafahamu umuhimu wa tende katika mwili wa mwanadamu, kuongeza damu, ukishaongeza damu tayari ushaongeza nguvu zako za mwili. Wa zaituna wa nakhala, na mizaituni na mitende, wa hadaiqa ghulba, na mabustani yaliyosongamana. Wa hadaiqa ghulba, hapa anasema ay qala Sheikh rahimahullahu ta'ala basatin fiha al-ashjar, na mabustani ambayo yenye miti alkathiratu mingi, ndio maana tumetafsiri na mabustani yenye kufungamana, yani kuzongana zongana, ndio hiyo ghulba. Kwa maana anasema basatina fiha al-ashjaru alkathiratu almultaffa, bustani yenye miti mingi ambayo imeshikamana. Wafakihatan wa abba, wafakihatan wa abba, na matunda pamoja na malisho. Abba malisho. Atasema hapa Sheikh kusema naam, hiyo ndio itakuwa ni sawa malisho kwa tafsiri ya Sheikh kama tutakavyoona. Wafakihatan, alfakiha ma yatafakahu fi al-insan, ni yale ambayo anastarehe na kula mwanadamu, matunda ya fakiha, min tin, kutokana na tini, wa inab, wa khawkha, wa khawkhi. Khawkhi ni kama tufaha, wa rumman, na rumman na komamanga, Wa ghairi dhalika, na asiyokuwa haya. Hii inaitwa fakiha. Wa abba, abba anasema qala Sheikh rahimahullah, al-abbu ma taakuluhu al-bahaim, abu ni vile ambavyo wanyama wanakula, wal an'am, na wanyama hoha kama vile mbuzi, kondoo, ng'ombe na ngamia. Kwa hiyo matunda yanaliwa na mwanadamu na majani yanaliwa na nini? Na wanyama. Japokuwa wanyama pia matunda wanakula, lakini hasa mara nyingi matunda yanaliwa mwanadamu. Kwa mara nyingi ndo anatafuta akayala. Mwanadamu atafuti majani, ila zipo mboga za majani pia anakula. Sasa hayo yote Allah subhanahu wa ta'ala anasema mataan lakum, hiyo ni starehe kwenu nyinyi, wale an'amikum, na wanyama wenu. Hayo matunda, mazabibu, tin, makomamanga na tende, zote hizo mataan lakum, ni starehe tu kwenu nyinyi, wala an'amikum, na hizo abba kwa ajili ya wanyama wenu pia. Wala nao wana starehe. Kuna majani fulani wakiyaona wanyama wanakula kwa starehe kabisa, hapa tumefikishwa. Hata umtie fimbo vipi, ala tu, ni starehe. Hayo yote mwanadamu ni lazima ayazingatie na ayafikirie yote katika masala ya chakula. Hayo tumeambiwa tokea pale mwanzo, falyanzuril insanu ila taamihi, mwanadamu haangalie kile chakula chake. Alafu vikaanza kutajwa vile vyakula, sampuli ya vyakula vikatajwa, angalia vimetoka wapi. Tukasema zabibu hizi, mashaallah, je, asili yake ni wapi? Zimetoka wapi? Zote hizo au yote hayo katika ni kwa sababu ya kudra ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tuendelee. Tuendelee. Tukiendelea kwa maana tunamaliza sura. Fa idha jaat as-sakha, pindi kitakapokuja kiyama, kiyama kitakapokuja, pindi kiyama kitakapokuja, tasukhu al-asma, tusimu al-asma. Hiyo sakha ni kama kinafanya watu kuwa na mwemko na kama uziwi hivi kusikia kwake, kutokana na ile shida na ukubwa wake. Mwanadamu atashangaa ukelele ule utakaopigwa hapo. Kwa hiyo kiyama kitakapokuja, sita tafsiri kiyama kitakapokuja, as-sakha. Qala Sheikh, kabla tujaendelea mbele tuseme na Sheikh anasema, qala Sheikh Saadi rahimahullah, ay idha jaat sayhatu alqiyama, pindi kitakapokuja ukelele wa kiyama, allati tasukhu lihawliha alasma wa tanza'ij laha alafida yawma idhin mimma yara an-nas min alahwal wa shiddati alhajja lisalif al'amal. Kwa hiyo anasema fa idha jaat as-sakha yawma yafirru al-mar'u min akhihi, siku kiyama, ukelele wa kiyama utakapokuja ni siku ambayo mwanadamu atamkimbia ndugu yake. Yauma yafirru almar'u ni siku ambayo mwanadamu atakimbia, atamkimbia min akhihi, kumkimbia ndugu yake, wa ummihi, na kumkimbia mama yake, wa abihi, na baba yake. Mtu bwana anakwenda mbio, unamkimbia baba yako bwana, unamkimbia ndugu yako. Yafiru almar'u, anasema min a'azzi an-nas ilayhi, ni katika watu ambao ni watukufu kwake yeye, anawapenda zaidi kwake yeye. Wa ashfiqihim alayhi, hao ni watu tuliowataja ambao ana upole nao juu yake, lakini atakimbia, ambao ni wakina nani?
Min akhihi, ndugu yake, wa ummihi, na mama yake, wa abihi, na baba yake, wa sahibatihi, na mke wake, wa banihi, na watoto wake. Utakuwa unawakimbia wala huwatambui siku hiyo ya Kiyama. Hapa duniani unawapenda, utapigana, utauana, utakwenda mbio kwa ajili ya watoto wako, huwezi kukubali. Lakini pia sheria ya Kiislamu imetupa mwongozo huo, yani usikubali familia yako ikachezewa, mke wako akadhalilishwa, watoto wako wakadhalilishwa, au mtu akatokea akafanyia kitendo kibaya, au umekutana na kundi la watu majambazi wamekutokea mbele uko na watoto wako, wakimbia tu na watoto wako. Hii ni kitu mwanadamu wa vipi? Kufa nao, takiwa ufe nao. Mke wako kufa naye, sio wakimbie alafu uache. So bana, mimi ngoja nikimbie niwaache hapa. Wewe binadamu gani? Uislamu hatujafundisha hivi. Pambana nao, pambana nao. Tumeelewana? Haya. Lakini pamoja na kuwa watu hawa ni watu muhimu na ni watukufu zaidi kwako wewe, lakini ikifika siku ya Kiyama, yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi, mama yake na baba yake, wa sahibatihi, na mtu wake wa karibu ambaye ni mkewe, sahiba wake, mke, wa banihi, watoto au mtoto, wote hao utawakimbia. Kwa nini unawakimbia siku hiyo? Allah subhanahu wa ta'ala anasema likulli mri'in, kila mtu, likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi, kila mtu siku hiyo katika wao, kila mtu miongoni mwao katika siku hiyo ana jambo linamshughulisha. Likulli mri'in, kila mtu, minhum, katika hao, sha'nun yughnihi, kuna jambo linamshughulisha. Unashughulishwa na kiyama. Anasema qad shaghalatuhu nafsu, nafsi yake imemshughulisha. Wahtamma bifakakiha, na anafanya hitimami na kujifungua yeye na kujiokoa yeye. Walam yakun lahu iltifatu ila ghairiha, na wala yeye hana kumwangalia mtu mwingine. Wahtamma lifakakiha, anafanya hitimamu na kujikomboa yeye au kujikomboa na hiyo siku ya Kiyama. Walam yakun lahu iltifatun ila ghairiha, wala hawezi yeye, hakuwa yeye ni mwenye kumwangalia mtu mwingine au kuangalia jambo jingine. Ashanu ni amrun adhim kulli mri'in, siku hiyo kila mtu ana jambo, sha'nu adhim, ana jambo kubwa ambalo linamshughulisha yeye. Kuna riwaya ambayo amepokea al-Imam al-Bukhari, Aisha alisema baada ya Mtume sallam kusema kwamba yuhsharu an-nasu yawm al-qiyama hufatan ghuratan ghurlan, siku ya kiyama watu watafufuliwa hufatan, wakobea hawana viatu, ghuratan, wako uchi, ghurlan, hawajatairiwa, wana magovi. Qultu ya Rasulullah, asema Mtume wa Allah, an-nisai warijal jamia, wanawake na wanaume wote, yanzuru ba'dhum ila ba'd, huyu anamtizama huyu, yani mwanamke huyu anamtizama huyu, watu wamefuliwa kwa uchi bea, itakuwaje siku hiyo? Akaambiwa likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi, kila mtu siku hiyo katika wao Katika siku hiyo kuna jambo kubwa linamshughulisha yeye, linamshughulisha, hawezi kuangalia habari ya mtu mwingine. Kumtizama mtu mara moja hivi unashindwa. Wewe utajiangalia wewe mwenyewe, utajiokoa vipi? Tumeelewana? Haya, wujuhun yawma idhin musfira, nyuso siku hizo ni zenye kumetameta, zenye furaha. Wujuhun yawma idhin musfira, nyuso siku hizo ni zenye kumetameta, zenye furaha. Qala Sheikh rahimahullah, fahina idhin yanqasimu alkhalqu ila fariqain, siku hiyo watu watagawanyika kwenye makundi mawili, suada wa ashqiya, kuna watu wazuri na kuna watu wabaya. Fa amma suada, ama wale wazuri, fa wujuhum yawma idhin musfira, nyuso zao siku hizo ni zenye kumetameta, zenye furaha. Ay qad dhahara fiha surur, imedhihiri ndani yake furaha, walbahja, na ule wajihi mzuri, mimma arafu min najatihim, kwa yale ambayo wameyajua kuokoka kwao, wa fauzihim bin naim, na kufaulu kwao kwa neema. Dhahikatun mustabshira, wujuhun yawmaidhin musfira, nyuso siku hizo ni zenye kumetameta, zenye kufurahi. Dhahikatun mustabshira, zenye kucheka pia vile vile, mustabshira, zenye furaha kwa yale ambayo wanaotaraji katika neema. Dhahika, zenye kutabasamu, zenye kucheka, mustabshira bima tarjuhu minan naim, kwa yale ambayo wanatarajia katika neema. Kwa ni wenye kufurahi kwa yale matarajio, kwa ile bishara nzuri, bishara nzuri. Wa wujuhu yawma idhin alaiha ghabara, na nyuso nyingine siku hizo juu yake kutakuwa na vumbi. Wa wujuhum, na nyuso nyingine za watu waovu, yauma idhin, siku hiyo, alaiha ghabara, juu yake kutakuwa na vumbi, kutakuwa na vumbi lenye kutanda. Tarhaquha qatara, ni zenye kuvishwa qatara, weusi, vumbi pia vile vile zitakuwa na vumbi. Na kisha tarhaquha qatara, ni zenye kuvishwa vumbi. Wa wujuhun yawma idhin alaiha ghabara, nyuso siku hizo juu yake zitakuwa na mavumbi. Tarhaquha qatara, ni zenye kuvishwa vumbi, kwa sababu wanasema qatara na ghabara ni kitu kimoja. Qatara wa ghabara ni kitu kimoja tu, hicho hicho. Baadhi ya mufassirini wanasema taghshaha dhillatun wa dhulma, nyuso siku hizo zitavishwa udhalilifu na kiza, takuwa zioni kabisa. Baadhi ya mufassirini wanasema vumbi hilo ni vumbi la uhakika, ghubarun haqiqiyun, ni vumbi kabisa la uhalisia. Wa huwa turabu, ni mchanga alhasil min albahai, ni mchanga ule ambao wenye kupatikana kwa wanyama kurusharusha, kunapatikana nini? Vumbi. Kwa hiyo ile vumbi litakuwa ni vumbi la uhakika, ni la kweli. Baadhi ya mufassirini wanasema hivyo, kama ni dhulma au kitu gani? Qala ash-Sheikh anasema tarahakuha taghshaha, litavishwa qatara, fa hiya sauda, jeusi, mudhlima, yenye giza, mudlahamma, yenye ukali au vita au yenye giza ndani yake.
Kad ayasat min kulli khair, limekata tamaa na khairi zote. Wa arafat shaqaaha wa halakaha, na zimejua au limejua uovu wake na uangamivu wake wote umejulikana. Kwa hiyo anasema Sheikh rahimahullah kuhusiana na siku hiyo, ulaika, basi hao, alladhina bihadha alwasf, wale ambao wenye sifa hizo tulizozitaja, hao ambao wenye sifa tulizozitaja huko nyuma, humul kafaratul fajara, hao ni makafiri tena ni watu waovu. Ay alladhina kafaru, ni wale ambao wamekufuru. Alladhina kafaru ni wale ambao wamekufuru bi ni'mati llahi, wamezikufuru neema za Allah. Wakadhabu bi ayati llah, na wakazikadhibisha aya za Allah. Watajarrau ala maharimihi, tena wakafanya ujasiri kuzipinga aya za Allah subhanahu wa ta'ala, kuruka kupetuka mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ulaika, hao tuliowataja ambao wujuhu yawma idhin alayha ghabara tarhaquha qatara, ni kwa sababu gani? Ulaika humul kafaratu alfajara, hao wenye sifa hiyo humul kafaratu alfajara, ni makafiri ambao wenye kufanya fajara, uovu ndio sifa yao. Kafaratu kafaru billahi, wamemkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Fajaratun iftaru ala Allah, wamemzulia Allah subhanahu wa ta'ala, ndio maana tunaita fajara, watu waovu pia. Fasaqu an amri Allah, wametoka na amri ya Allah, wamefanya ufasiki amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wamalu an tauhid, na wakamili wakapondoka kuiacha tauhid alladhi huwa alfitra, tauhidi ndio ambayo Allah amewaumba nayo, ila shirki, kuifuata shirki. Iyadhan billahi min su'il hal. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tuhifadhi na hali hii mbaya. Ukiangalia suratu Abasa kama tulivyoisoma, suratu Abasa ni suratu Makkia, ni sura pia ya Makka, inashirikiana na suratu Naziat kama vile inavyoshirikiana na suratu Nabai. Zote ni suratu Makkia na zina faida za kiilmia na faida za kiimani na makusudio mengi katika suratu za Makka. Kuna mambo mengi yanapatikana kama vile tulivyoyaona. Kadhalika kuna mambo ambayo yamepatikana katika suratu Abasa. Kwa leo tungeishia hapa. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tuyasikilize maneno yake na tuyafuate. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.